Maelfu ya watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi wameripotiwa hivi sasa watapata nafuu ya kutolazimika kutumia vidonge kila siku na badala yake watachoma sindano mara mbili kwa muda wa miezi miwili. Kwa mujibu wa vyombo vya habari katika taifa la Uingereza, mashirika ya misaada ulimwenguni yamekubaliana na uamuzi wa taasisi ya usimamizi wa madawa nchini Uingereza NHS wa kuruhusu sindano hiyo ya kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Sindano hiyo imepewa jina la Cabotegravir inayotengenezwa na kampuni ya ViiV Healthcare. Kwa kawaida watu wanaoishi na virusi vya ukimwi hulazimika kutumia dawa za vidonge kwa kila siku, sawa na siku 365 ambao ni sawa na mwaka mzima, lakini kuja kwa sindano hii kutawaondolea hilo. Profesa Chloe Orkin ambaye ni mtaalamu wa masuala ya maambukizi ya virusi vya HIV katika chuo kikuu cha Queen Mary cha jijini London amesema itawapunguzia mzigo watu wanaoishi na virusi hivyo ambao wamekuwa wakilazimika kumeza vidonge kila siku badala ya kuwapatia tiba mara 6 tu kwa mwaka. Kwa miaka kadhaa sasa, wataalamu wa afya duniani wamekuwa wakiendelea na jitihada za kupambana na virusi vya ukimwi na kutafuta dawa za kufubaza na hata kuondoa kabisa. Baadhi ya watu wameripotiwa kuwa wanakataa kutumia dawa za virusi vya ukimwi kutokana na kuchoka, wengine wakiona kama ni mzigo na wengine wamekata tamaa na mwisho wa siku wamekuwa wakiambulia kupoteza maisha. Inawezekana ni moja kati ya taarifa nzuri ambazo zitawafanya hata wale ambao walikataa kutumia dawa hizo wakijikatia tamaa na wakiona wao ni wakufa tu, huenda zikawasaidia kwa sababu watalazimika kutumia sindano 6 tu kwa mwaka mzima, kwa maana ya sindano 2 kila baada ya miezi miwili. Mimi ni Harith Jaha.